Katika gharaiz tumesema kuna ghariza ya ghadhab, hasira. Kukasirika, mwanadamu utakasirika, eh? Lakini nini baada ya hapo? Nini utakachokichukua? Mwenyezi Mungu anasema walkadhimina alghaidha walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Ukisema ile hasira wewe utajipandisha mpaka ujifikishe katika depression, ujikoseshe appetite ya kula, ujikoseshe usingizi, ujikoseshe nini, wewe ujidhuru wewe mwenyewe. Na damu ikishachemka, ukaendelea nayo hiyo hali, damu ikichemka itakupelekea kutukana, itakupelekea kupigana, itakupelekea katika maafa mbalimbali. Lakini ukifuata maagizo ya Mtume swalla salama, nenda katawadhe, kama umesimama kaa, kama umekaa lala, unaituliza ile hasira, walkadhimina alghaidha walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin, kama ilivyokuja katika aya. Kisa maarufu ambacho kwamba chakitaja zaidi ya mara moja, Saidina Ali Zainul Abidin alikuwa na kijakazi kama yule. Kwa bahati mbaya siku hiyo maji ya moto yamemwangukia mtoto wake mchanga, akafariki yule mtoto. Allah, hebu niambie, mtoto mchanga, wewe ni kijakazi, mtoto wa bosi wako umemuua, utakuwa katika hali gani? Sayyidina Ali Zainul Abidin alishabadilika sura, kwa sababu ni msiba ule, si jambo dogo lilompata. Akamwambia pale pale, walkadhimina alghaidh, wenye kuzuia hasira zao. Sio wasokasirika, tuweni makini. Mwenyezi Mungu anasema wenye kuzuia hasira. Kukasirika ni kawaida kwa mwanadamu, lakini nini utakifanya baada ya hapo? Walkadhimina alghaidh, kisha walafina anin nas, wenye kuwasamehe watu, kisha wallahu yuhibbul muhsinin. Ile bibi akamwambia, kijakazi akamwambia walkadhimina alghaidh, ya mama akamwambia kadhamtu ghaidhi, nimezuia mimi hasira yangu. Akamwambia walafina anin nas, na wenye kusamehe watu. Amsomea aya Alimamu Ali akamwambia afauna anki, tumekusamehe. Ambia wallahu yuhibbul muhsinin. Angalia mpata mteremko, anapatiliza. Mwenyezi Mungu anapenda wenye kufanya ihsani. Akamwambia idhhabi fa anti hurra, nenda nimekuacha huru. Atoka kuua mtoto wake lahadha ile ile, lakini ameweza kuicontrol ile hasira yake, akafika pakamo mpaka ya kuacha huru mtumwa. Unaona? Kwa hivyo hivi ndivyo inavyokwenda. Namna gani wewe utatahakam katika ile ghariza yako. Taib, akufanya kitu mtu umekuwa sasa humpendi ama umemchukia kwa kitu alichokifanya, ghariza yako kama ile utaihukumu vipi? Je, utafika katika kiwango cha kumdhulumu, umbandike mambo ambayo kwamba hana, basi sifa ambazo kwamba hazina hana, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambie isipelekee kule kuwa hamupendi baadhi ya watu, mkakosa kufanya nini? Mkakosa kufanya uadilifu. Wewe hupendezwi na yeye, baki hapo hapo, si shida, sawa? Ni jambo la kawaida. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapendi hata kumuona alomuua Sayyidina Hamza, radhiallahu anhu. Sayyidina Umar ibn Khattab alikuwa na bwana alimuua ndugu yake, alikuwa vile vile hapendi kumuona. Siku hiyo amekuja hivi karibu, amwambia hebu ondoa sura yako karibu na uso wangu, sitamani hata kukuona. Yule bwana akamwambia awabughduka li yamna'uni haqqa min huquqi, ya amira almu'minin, wewe kutonipenda mimi ndio inanyima haki katika haki zangu, yani ndio haki zangu sitazipata. Sayyidina Umar akamwambia la, haikunyimi haki katika haki zako. Akamwambia innama yabki ala alhubbi nisa, wanaolilia mapenzi wanawake. Sihitaji mapenzi yako mimi, bora haki zangu nipe, sitaka kulilia mapenzi hapa. Wanaolilia mapenzi nani? Wanawake. Angalia watu walivyokuwa na guts, walivyokuwa na jura. Sayyidina Umar bin Khattab mwambie maneno kama haya. So wewe endelee kutonipenda, sawa, lakini usinyime haki katika haki zangu. Ushaona, usinidhulumu, usifike huko. Taib, hubu listitla, unapenda kufuatilia fuatilia mambo, fuatilia mzuri, ujikuze, ujipanue katika maarifa, lakini kuna mipaka yake.
Wala tajassasu, usifanye ujasusi. Sawa, usifike huko, kuna mipaka, kila kitu kimewekewa mipaka yake. Taib, kuna ghariza ya shahwa, sawa, ya tendo la ndoa kafanya, lakini mipaka yake umewekewa hudud za sheria katika halali, katika ambao kwamba unaruhusiwa kisheria, usivuke mpaka ukaenda katika wale ambao kwamba hufai kustarehe nao, wa hakadha. Kwa hivyo mwanadamu wakati gani anaporomoka? Pale anaposhindwa kuitumia hii mizani. Tumesema mizani ni akili aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi gharaiz zikawa zinamhukumu na kumpeleka, zikawa ni zenye kumwendesha, anatoka sasa katika insania. Na maulama kama wanavyotuambia, kuna makamu ya malaikia, daraja ya malaika, alafu kuna makamu ya insania ya binadamu, alafu kuna makamu ya chini ya bahimia ya unyama. Sasa wewe mwanadamu, Mwenyezi Mungu amekuweka hapa, chaguo ni lako, utabaki hapa hapa sawa, utanyanyuka daraja uende juu. Naam, mwanadamu anaweza kunyanyuka daraja akafika mpaka daraja malaikia. Mtu pengine atashangaa, vipi hilo? Kwani hatujui kama Ibilisi alikuwa katika ukaribu na malaika na amri ilipokuja kusujudu alikuwa pamoja? Ibilisi huyo ambaye kwamba ni rajim, lakini baadaye alijiteremsha mwenyewe. Lakini alipokuwa ni mwenye kufanya ibada kwa wingi, mwenye kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa wingi, alinyanyuliwa akafikishwa mpaka daraja ya malaika. Lakini na vile vile mwanadamu unaweza kujiteremsha mpaka daraja ya bahimia, daraja ya nini? Ya uhayawani, azakumullah, ukateremka chini kabisa, asfala safilin.